Grupu lako la damu ni grupu gani?
AB plus.
Bado kidogo kama dakika 8 hivi utakuwa huru.
Huwa nikifuatilia clip zako zile, uko ukubaliani, uko wazi kabisa kwamba ukubaliani na vipimo ambavyo tarehe zinakuwa ziko tofauti,
Kwa nini?
si ndio unachosema mara zote kwamba yani wewe
Hata akili tu ya darasa la pili
ya kawaida tu, kwa nini ile kiwe na nani tofauti, kwamba walitengeneza kwanza hivi ndio utaratibu wao wa kutengeneza, kwamba wanatengeneza hii ikimalizika wanakuja ndio wanatengeneza hii, lakini kwenye kupima kwako hicho ambacho kipimo kina tarehe tofauti na hivi ambavyo tarehe zinalingana, mtu akipima kwenye vipimo vyote viwili inakuwa vina tofauti, kuna namna inakuwa hichi kimoja kimekuwa tofauti ama ni vipi?
kwa nini kitu kimoja kiwe kina kwa nini? Sijaelewa swali lako.
Lesa iko vipi?
Labda nikusaidie kitu kimoja.
Naam.
Kipimo chochote ambacho tarehe moja imesogea mbele, ukiweka damu yako kwa vipimo kama viwili vitatu, lazima majibu yatatoka tofauti.
Okay. Kwa hiyo ndio concern yako kabisa kwamba hichi kukubaliana nacho kwa sababu unaweza ukapima sasa hivi ukakuta ni negative, lakini kampuni hiyo ukapima tena ukakuta positive.
Na hata hapo hapo ukiweka damu hiyo kwa dakika labda 1, 2, 3, 4, 5, yatatoka majibu tofauti.
Ndio. Okay, tofauti na hichi ambacho tarehe zinalingana.
Na hata ukichukua Unigold ambayo ni real, ukiweka na ile Unigold fake, majibu yatatoka tofauti.
Sasa mtihani tuliokuwa nao sisi tunapokea vyote shauri. Yaani hatujui ndugu zetu wangapi wanaenda wanaambiwa wako na positive kwa sababu ya hicho kipimo, na wanaingia kwenye mfumo huo wa dawa ili hali huenda wasiwe positive au
Lakini ni tatizo la Tanzania. Lakini history, tatizo la Tanzania ni watu wanaoburuzwa, sio watu wanaojiuliza. Watu wanaojiuliza ndio historia ya Tanzania. Na ukiona ni mtu mwenye kujiuliza lazima utafutie zengo, kwa sababu sio asili ya Mtanzania.
ipo hivyo.
Asili ya Mtanzania ni kuburuzwa tu.
Maelekezo.
Kwa hiyo ukionekana unapinga pinga lazima wakutafutie namna kwa sababu
Hatari sana. Lakini kwa sababu kwa namna mambo yalivyo miaka 2000 na ngapi tuseme, mimi nimemaliza sekondari 2004. Tuliwahi kutembelewaga pale na watu wanaoishi na maambukizi. Tulikuwa tuko form 3. Tumemaliza masomo, tukaambiwa tusitoke leo, kuna wageni wanakuja. Kwa wakaja kutueleza pale namna gani wanakabiliana na ugonjwa na sisi wanatusihi namna gani tujiepushe na vitu mbalimbali. Wale walipoondoka, wiki inayofuata kwenye discussion zetu za tunakuwa na discussion zile zipo za club zile. Kuna club ya music, wanapenda sijui nini. Sasa sisi tulikuwa tuna ya kwetu vile vile. Tunakuwa na mijadala tofauti tofauti. Tukawa na mjadala juu ya HIV. Tulikuwa tunaulizana tukiongozwa na mmoja ya mwalimu wetu. Mwalimu wetu alituambia yeye anachokiamini hii tatizo asili yake hii tatizo lilitengenezwa. By the way, kumbuka kipindi hicho yani hatujui itakuja ya corona wala nini. Na wote tumesadiki kwamba corona ilikuwa ni jambo la kutengenezwa. Virus katengenezwa akatoka na nini vitu kama hivyo, mikasa mingi. Kwa hiyo kwenye hili akasema na namna ambapo tulipofikia sasa hivi kupitia hili tatizo limebeba ajira za watu wengi mno. Kuna viwanda vingi mno vina kazi ya kutengeneza vipimo, vina kazi ya kutengeneza ARV yenyewe. Umeona? Anasema sasa ikitokea leo kwamba imepatikana suluhisho hili jambo, yaani unapata picha gani juu ya hawa wengine? Sasa kwa sababu kuna mikataba mingine inawekwa kabisa ya nchi kwa nchi, kwa maana sisi na Marekani, kwa maana ya kuleta misaada kwa kupitia hii. Sijui umenielewa hapo. Maana si dawa tunapewa bure. Lakini haina ubure wa hivyo, kwamba kuna kitu ambacho lazima wao wapate ili sisi tuendelee kuwahudumia kwa haya maradhi. Kwa hiyo tukakubaliana pale wote, tumetoka na hoja moja kwamba hili jambo kuja kuisha itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mikingamo lazima iwepo. Kama inapatikana solution, lazima mikingamo iwepo.
Okay, tumepata negative lakini sio negative safi, lakini hatuwezi kutambua kama ni positive. Kwa hiyo wiki nyingine naamini tutakuwa tumemaliza.
Sasa.
Okay. Piga picha ili next week tutazame.